Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, nimefungua Suratu Ahzab. Ndani yake kuna ujumbe mzito kwa wake wa viongozi. Ndani yake kuna ujumbe mzito kwa wake waloolewa na mashekh. Ndani yake kuna message nzito kwa wanawake walioolewa na asatidh na walimu. Kuna message ya istinbat ya wake za maimamu. Lakini pia na hao wanaowasimamia wanawake hawajasalimika. Tunataka leo mtu akijinasibisha na ushekhe, basi alokuwa nyuma yake ajulikane kwamba huyu ni mke wa shekh, huyu ni mke wa mwalimu. Ya lal asaf, itasikitisha mke wa mwalimu, mke wa imamu, mke wa shekh hana tofauti na mke wa mjinga, na mke wa mlevi, na mke wa mwizi. Na hii ndo hali sasa. Tunachojua sisi, haki na batili haikai sehemu moja. Viongozi wengi wa kidini wanatuangusha kwa sababu mtu wa kawaida familia yake ina utambuzi mkubwa kuliko yule ambaye tunamtegemea kama ni mwalimu wetu au ni shekhe wetu. Mpaka wenye kusema wanasema, ukitaka kuijua dini ya mtu usiitizame msikitini. Leo ni siku ya Jumatano, yaumu Arbaa. Sheikh Othman kaja Masjidi Islah, kaja kutoa mawaidha namna ya kofia yake ile nyeupe na kanzu yake. Ama yule ni shekhe mkubwa sana, ni mcha Mungu sana. Hapana, dini ya mtu haijulikani hapa katika mimbari, kwa sababu hapa kila mtu anaficha makucha yake. Wazinifu wanakuja hapa hapa, wanga wanakuja hapa hapa, wezi wa sadaka wanakuja kusemea hapa hapa. Na Allah aliwaona zamani, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Waumini, kwa nini mnasema msoyafanya? Ni makosa makubwa mbele ya Allah antaqulu, kusema msoyafanya. Na hii ni sifa mbaya. Katika kitabu cha Biblia kuna ubeti unasema, usihangaike kutoa kibanzi katika jicho la mwenzio na wakati kwako kuna boliti nzima. Lakini Allah akasema, qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu na moto mkali. Usianzie mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Rabbul Izza, wa andhir ashirataka alaqrabin, anza kudili na watu wako wa karibu. Akapeleka dini nyumbani kwake na kwa jirani zake. Miaka ya mbele ilikuja da'watul qabaili ila din, ndio ilihama da'wa kwenda kwenye makabila kuitwa ndani ya dini hii. Na ndio maana awwal man amana bihi minan nisa Khadija radhiallahu ta'ala anha. Wa mwanzo katika wanawake kusilimu ni mkewe kabisa, na hakuna hata mke mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosa dini, hayupo. Wala hakuna mtoto wa Mtume hata mmoja hana dini, hayupo. Wala hakuna mke wa Mtume alikuwa hajistiri, hayupo. Na tunaambia ulamau warathatul anbiya, al ulama warathatul anbiya, wanawachuoni ni warithi wa Mtume Muhammad, ni warithi wa mitume. Walam yuwarithu dinaran wala dirhaman walakin warithu ilma, hawakurithi pesa, mashamba, uchumi, maarifa. Faman akramahum faqad akrama Allahu wa rasuluhu, atakayewaheshimu masheikh, wanawachuoni, walimu, amemtukuza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Lakini tunataka mfano sasa. Mtu huwezi kuijua dini yake hapa. Ukitaka kujua dini ya Uthman Michael, itakiwa uende nyumbani kwake ukamtizame kwanza mke wake, sio tariku sala, watoto wake wanahifadhi kitabu cha Allah, wake zake wanastara, wana hijabu, wanafanana. Basi ukiona hivyo sema alhamdulillah. Ili mtu umjue, tembelee kwake, alafu safiri naye, kaa naye, kula naye, ndio utaweza ukajaji dini yake ikoje. Sheikh Saim, kuna baadhi ya ashuyukh masheikh tukisafiri nao kidogo unakuta hawasali, na wewe huwezi amini, lakini utamkuta shekhe hasali kabisa, utamkuta shekhe anakula marungi kabisa, shekhe kanzu zinamshinda kabisa, hadith wala haraj. Akitoka msikitini hapa, mkanda nje anaurambia, anavaa modo, mara nyingine ananyoa na mapanki, hana tofauti na vijana wa mtaani. Na kuna baadhi ya mitaa tunakutana kwenye madrafti na sheikh, kwenye mipira, kwenye vilabu vya walevi kunakochezwa makeramu yale, nakuta na shekhe kajoini humo. Ushekhe una heshima yake na ushekhe anatoa Allah. Kwa hiyo ni vizuri twende kidogo kidogo kwamba tumebeba roho za watu. Kwa hiyo tutembee vizuri na watu. Unamkuta Sheikh ya al-asaf yupo kasino anacheza kamari, anabeti, yupo katika betting. Unamkuta Sheikh hasa ana mikopo ya riba. Haya majanga haya, huu umma tunaupeleka wapi? Shekhe, riba, mikopo yote, niombeni dua, watakukamua na dua upati. Na dua upati, dua upati. Unachezaje kamari? Unamkuta shekhe anadili na mambo ya kishirikina, lakini baya zaidi, kuna baadhi ya mashekhe wanajinasibisha na uganga na anafanya ramli. Hebu tuachieni ushekhe, ushekhe hauendi hivi. Lakini leo tutazungumzia wake za mashekhe watakiwa waweje, wake za mashekhe, na tutazungumzia hijabu almar'a. Familia zioze, lakini zisioze familia za mashekhe, zisioze familia za mashekhe, kwa sababu wao wanajitahidi. Kuna bahati mbaya, na wao si malaika, wana udhaifu wao, lakini wakumbukwe wao ndo walezi. Sababu mwanamke akiishi na mtu fulani siku 40 tu sara maa, akiishi na mtu fulani siku 40 mwanamke automatically anakuwa kama yeye yule mtu. Mwanamke anaweza akawa madhubuti, lakini akaishi na mwizi, naye anakuwa na tabia za wizi. Akaishi na mlevi, akaivumilia ile tabia, naye akachukua hizo tabia.
Kwa hiyo mwanamke ni kiumbe kinaathirika na mazingira. Sasa pia mwanaume ana nguvu kubwa ya kumshawishi mkewe. Allah anasema katika Sura Ahzab, ya ayuhan nabii, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika, waambie wake zako. Khitabu hii kana amrun linabiyin huwa amrun li ummatihi. Wafasiri wa Qur'ani wanasema ikija amri kwa Mtume Muhammad, basi hiyo ni amri kwa umati wake. Mfano, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ya ayyuhal muzammil, wewe uliojifunika nguo kufunikwa na mkeo Sayyida Khadija baada ya kumkimbia Sayyidina Jibril kule alipokuambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa qumil layla illa qalila, simama usiku mzima uswali, illa qalilan, kidogo tu ndo ulale. Nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, zidisha kuswali usiku, punguza kulala. Hii amri ya Mtume, rehma na amani juu lake, lakini ni amri kwetu sisi pia. Kaambiwa Mtume, ina maana na sisi tunaingia humo humo. Sasa yale ya kule tuyalete hapa. Ya ayuhan nabii, ewe Mtume, qul li azwajik, waambie wake zako. Ina maana na sisi tuwaambie wake zetu. Tuwaambie nini? In kuntunna turidna Allaha, in kuntunna turidna alhayata dunya, ikiwa mnataka maisha ya dunia, mnataka starehe za dunia, wazinataha, na mapambo yake. Aya hii iko na sababu yake na wala sitoitaja. Twende na wezani wetu sisi. Hizi ndoa zetu hizi, miongoni mwa vitu vinavyosababisha ziyumbe, kwa sababu mashekhe leo mna fake life na uwalimu tuliokuwa nao. Waumini wa leo mna fake life, mna maisha feki wakati wa uchumba, na wakati protocol zinasema afadhali uharibu kwenye uchumba lakini ujenge kwenye ndoa. Haya maneno yapigie mstari, tena yaandike kwa wino wa dhahabu, tena yaandike moyoni mwako. Wengi tumejenga kwenye uchumba, tumeharibu kwenye ndoa. Maanake ukienda kumchumbia, umeambia sehemu fulani kuna mwanamke mrembo, wewe unataka mke, nipelekeni. Hasa uambiwe ana nywele singa shombe shombe hivi kama la kizungu na muhindi, akili ishakuruka hapo. Kanzu nzuri huna, utaazima. Sheikh, niazime na lile koti lako, niazime kiatu, huoni hata haya. Sheikh, tuazime basi Noa tukaangalie mtoto. Sasa wewe utakauazimwe gari, maisha yako wewe una gari? Kama si udanganyifu wa wazi wazi nini huu? Niazime basi na saa hata wakanione. Hapana, kun rajulan isamia, ikubali hali yako. Kama wewe ni wa mashilingi, wakujue wewe ni wa mashilingi. Kama wewe huna hata baskeli, wakujue, wakukubali kwa ukweli. Mi sina kitu, ni sifru liadaini, mi bado najitafuta. Hata kama huna kazi, wajue huna kazi. Anzimil haq.
Kuwa mkweli. Wanasema alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Siku zote haki ipo juu, hakuna juu ya haki, na haki ni jina lake Allah. Allah sema ya ayyuhalladhina amanu kunu ma'as sadiqin, enyi waumini kuweni pamoja na wakweli. Hakuna sehemu inaruhusiwa muumini kuwa mjanja mjanja, muongo muongo. Tunapigana changala macho hivi hivi, mpaka wazee wengine wako msikitini kazi yao kuwaposea watu. Mtu hana sifa, wanaenda kudanganya, alimradi mtoto wa watu kuingizwa kwenye mkenge. Mtaajibika siku ya Kiyama. Mara ngapi watoto wamefeli? Mzee fulani, so tunasali na wewe msikitini, ulipomleta huyu bwana ukatuhakikishia tumekupa kwa ajili yako, alafu umefanya khiana. Mtu teja huyu unaenda kumtafutia mke, namwambia mtu mzuri anasali pale Islam, anasali wapi? Kwa hiyo afadhali ujenge kwenye ndoa, uharibu kwenye uchumba. Afadhali ukataliwe, lakini kaoneshe reality ya maisha. Wale watu ambao wamebarikiwa, nitakwambia kitu kimoja jamanini. Nitakwambia kitu kimoja jamanini. Wacha niseme ukweli. Bado kuna nafasi zimebakia za kuongeza mke. Bado nafasi hizo nazo. Sasa kuna mwanamke kaingia kwenye timing. Kaingia kwenye timing. Lakini jambo moja limesababisha nisioe. Lakini naona ananifaa kwa sababu amenikuta katika hali nzuri, na pesa au hali nzuri ni kivuli, zinakuja na kuondoka. Mimi sikutaka anikute ofisini kwangu, au kama mfano nimekutana naye benki kudraw pesa, sitaki anikute sehemu kama zile. Mimi nitaka nijue kwanza sina kitu, tuharibu kwenye uchumba, ule uchumba mgumu mgumu. Kwa hiyo wale wenye vitu Mungu alowabarikia pia hawataki kuonesha uhalisia wa maisha yao wakati wanatafuta wenza. So unaweza kumpata mwenza mwenye tamaa, wewe usiokuwa nacho ndio unajifanya unazo, unamtia mtoto wa watu mitamaa. Mwisho akija hamna mambo, ndoa hazisimami. Na pointi nzuri sana. Kwa hiyo utatafuta dereva, mtakodi Noah, utatia mafuta, twende nikaone mchumba. Binti yule akikuona anaona mambo super, hiyo saa yako, hicho kiatu chako, kumbe vyote umeazima. Utamsikia baby, gari yako nzuri, na wewe unajiongeza. Pia nimeagiza nyingine nje, hii nitakuachia, ile itakuwa ya kazini kwangu. Mtoto anaona Allahu Akbar, nitanunuliwa na gari. Naye dada yangu mimi, dada yangu mzazi maskini, namuonea huruma, na mpaka leo ndoa yake ilivunjika. Dada yangu kabisa, mchumba wake, mimi niko safarini, ningekuwepo ningeambia asikuoe. Alimchukulia tamaa, akaambia yake, taka nikuoe, cha mwanzo taka nimjengee mama yako nyumba, tena nyumba ya heshima, na wewe sijui nikupe nyumba wapi. Basi mimi niko mbali, naambia dadako kapata mchumba, nikamwambia wajomba zangu, fanyeni subira nije nimchunguze. Wajomba sema, mjomba, hizi kheri hazichelewi tena, nataka kumjengea mamako nyumba. Nikamwambia si tatizo, nimchunguze. We alivyomuoa make hawakuwa na subira, akaolewa. Baada ya kuolewa yule bwana kajaa madeni hana kitu, na yote alo promise zero. Mwisho ndoa imekufa tu. Sasa ulioniahidi sio, sijafuata kitu, sijafuata kitu. Lakini sasa uongo umekuwa mwingi na wengi tuna tabia hizi. To fake life, tuongee ukweli. Sasa aya hii inasema, ewe nabii wake Allah, angalieni jamani maneno mazuri haya. Kul azwajika, waambie wake zako, na wewe ustadhi, Waambie wake zako, mwambie mpaka mchumba wako. Ikiwa mnataka maisha ya dunia, mnataka maisha mazuri kabisa kujiachia duniani, Mwenyezi Mungu anamfundisha Mtume, anamwambia wajibu hivi: fataalaina umatti'kunna wasarrihkunna sarahan jamila. Mimi Mtume sina kitu, na kama mnataka mbwede sitoweza kukustarehesheni hivyo mnavyotaka. Aya zina maana nzuri, la sivyo ni kuacheni kwa wema kabisa, tuachane kwa wema. Maneno haya kwa upande wetu sisi tunawaoa wenzetu wana jazba ya dunia na sisi tuna jazba ya akhera, ndio maana hatuelewani. Unamchukua mtoto wa watu ana ghafla zake za dunia, unamwahidi maisha mazuri, alafu akija ndani anakuta stuli, unalala chini, unaishi kisufa. Hii ndoa inakuwa ina matatizo, mna fake life. Kuna jamaa yetu mmoja, japo ni marhumu, rafiki yangu, alitoa dude, maana hilo linaitwa dude. Mwanamke superstar. Unajua maneno yana habari kubwa sana. Maneno, mnaujua upendo, kazi ya moyo. Moyo una kazi mbili, tamam, hauna zaidi ya hizo. Moyo kazi yake ya kwanza kupenda, kinyume chake kazi yake ya pili kuchukia. Na translator, tarjama, mkalimani wa moyo ni ulimi, lakini ulimi bado si mfasaha kuelezea hitajio la moyo. Kwa hiyo mtu akikwambia nakupenda, ameongea kidogo, kuna upendo mkubwa ameshindwa mpaka mtu ambie yani hata siwezi jinsi ya kuelezea. Tumeelewana vizuri? Na mtu akikwambia kaka nakuchukia, huyo amemaanisha, na ulimi umeeleza kidogo, lakini ndani kuna chuki kubwa. Na moyo ukipenda, miongoni mwa matunda yake kuna kuja kitu kinaitwa mutabaa, kufuata. Sisi tunavaa kanzu, tunafuga ndevu kwa sababu tumempenda Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndio maana tumefuata. Sasa mwanamke akachumwa moyo wake ampende huyu bwana, lakini kuna baadhi ya vitu vimesababisha kumpenda ule udanganyifu wa moyo wa ulimi. Mwanamke akaingiza mapenzi, akaona ustadhi ataniweka hali nzuri, ustadhi ana maisha. Mwanamke ana ghafla zake za kidunia, akasema shawa huko kuswali kwangu si kazi, kujivalisha majuba tu, kama napewa pewa visupu vinini, haina shida. Bwana wakaoana, mwanamke mzuri kweli kweli. Mwanamke anatumia ma smartphone manini. Alipokuja ndani anakuta ustadhi kapeti hana, kuna mkeka mweusi. Akawa anafungua makabati, labda kuna pesa zimefichwa, haelewi elewi. Mwanamke akaanza ukorofi. Ustadhi ananisimulia, anasema yule mwanamke alikuwa mzuri, ananiumiza roho, alikuwa akivua nguo alafu anakatika anacheza, anamwambia upati kitu, huli kitu, maskini we, hivi si vitu vya maskini. Na alikuwa na ubavu, acha amtandike shekhe. Shekhe alichezea kichapo kweli kweli, akatuita tuje tukaamulie. Tukaenda wawili tukaamulia, lakini mwenzetu mmoja akalegea. Akalegea, manake mwanamke mzuri kweli kweli. Anaanza kugeuka upande wa shekhe, ambia wewe una makosa, mtoto wa watu mzuri kweli kweli. Ambia wewe usaliti huo. Wewe usaliti huo. Sasa ikiwa wewe jazba yako ni akhera, ukienda pale nyosha maelezo, mimi nakuoa, nitakuwa kila mwezi naenda siku 3 fi sabilillah, kila mwaka naenda siku 40, mimi akhera akhera na mimi, alafu biashara zangu, maisha yangu mepesi, maisha yangu mepesi, sina makubwa. Ukinikubali nikubali kama nilivyo, lakini inshallah sitoshindwa kukulisha. Tushirikiane mimi na wewe, tuitafute akhera. Na kuku Labda siku ya sikukuu nitakununulia, nitajitahidi, lakini kila siku uongo. Mweleze ukweli. Sasa wewe unamuoa mwenzio, jazba yako dunia, mwenzio jazba yake dunia, wewe jazba yako akhera, mnashindwana. Yeye kaja kula raha, hajaja kwa mambo ya kuswali, kwa mambo ya dini, kwa mambo ya nini. Mwanamke ambaye hana dini, eti kazi zako huli mpaka uje msikitini ukae saa nzima unarekodi dini tu, huwa haelewi. Muda huo atakatue huko je mkana tunakula mishkaki saa hizo. Wewe unaenda kukaa msikitini, umekuwa mlinzi wa msikiti. Haelewi mambo kama haya. Hakuelewi kabisa. Mwambie ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa wake zake awaambie, ikiwa mnataka kesh kesh maisha ya dunia na mambo yake, mi siwezi, sina maisha hayo, isipokuwa kitakachobakia tuachane kwa wema. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula, lakini ikiwa mnamtaka Allah na mtume, wa dara al-akhirah, na mnaitaka nyumba ya akhira, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinat, Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili ya wanawake wema, minkunna, miongoni mwenu, ajran adhima, malipo makubwa. Hizi aya kuna kitu nitaka kusema, na jana niliwasomea wake zangu aya hizi, wallahi nilikuwa nawajenga, kuna kitu hapa. Ya nisaa an-nabii, enyi wake wa mtume, man yati minkunna bifahishatin mubayyina yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Wakeze mtume, wakeze mashekh, miongoni mwenu atakayekuja na uovu wa wazi wazi, ajistiri mke wa shekhe, haswali mke wa shekhe, mzinifu mke wa shekhe, mke wa kiongozi. Kiongozi wa kwanza ni mtume. Wanaambiwa wake zake, atakayekuja na uovu wa wazi wazi, yudhaaf laha aladhabu dhifain, atapata adhabu mara mbili ya watu wa kawaida. Kwanza heshima ya kuishi na kiongozi. Na siku zote watu wadogo wanateka advantage kupitia watu wakubwa. Kwa hiyo watu wakubwa, wake za mashehe wetu, wanapokuwa wanawake wa kawaida kawaida, hao wake zetu wa kawaida amatu nas, wanaona pengine ndio sheria. Mbona mke wa shekhe fulani tunamuona huko Insta kichwa wazi, amechoma dawa, ameweka yale manini anaitwa nini, marangi, mbona mume wake hajamkataza? Sisi waumini wa kawaida jamani, tunapata tabu wake zetu kuwanyosha. Nyie mashehe wake zenu watuharibia wake zetu, kwa sababu mke wangu ananiambia we sio shekhe kama fulani, mbona hajamwambia mke wake? Na ukitizama we aya za kumthibitishia huna. Ashapata dalili, ashapata dalili. Wake zake mtume wameambiwa atakayefanya uovu ataadhibiwa mara mbili. We mke wa shekhe utaadhibiwa mara mbili. Katika ushehe hakuna ustaa kama kuolewa na mastaa wa music na nini. Yani wewe ukiolewa na mtu wa dini, umempenda kwa sifa yake, fanana naye. Kama huwezi, olewa na watu wa kawaida tu. Olewa na mtu wa dini poa. Mashekhe, hili mmeliangalia vizuri? Laqad kana fi rasulillah, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mtume kwetu ilikuwa ni kiigizo. Kwa hiyo sunna za sisi wanaume tunamtizama mtume, wake zetu sunna zao wanatizama wakeze Mtume Muhammad. Na msikitini imamu, wanaume itakiwa wakufuate wewe, na wake zao wakajifunze dini kwa mkeo shekhe, kwa mkeo. Lakini ajabu, baadhi ya wake wa mashekhe hawana stara, weupe tena, inatuuma sana. Mke wa shekhe anajitupia Insta, anasubiri anapata nini huko? Wanarushiana vijembe tu na mke mwenziwe kabisa. Basi kuna tabu tunaipata waumini wa kawaida. Mkeo hakuelewi shekhe, We mume wangu unanidhiki tu. La tushaddidu dini, dini usifanye ngumu. We umesoma kama fulani, kasoma miaka 20 Madina, umesoma kama yeye. Mbona haki zake wanili hivi na wanaelewana? We mjaidina we. Yapo hayapo? Nyumba za ulama zimeoza, lakini masahaba hakukuwa na tabia hiyo. Twende kidogo kidogo. Kwa hiyo anasema kama mnaitaka nyumba ya akhera, Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili ya wanawake wema malipo makubwa. Waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal saliha nutiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Atakaye mcha Allah, wanawake miongoni mwenu, atakaye nyenyekea kwa ajili ya Allah, dini inatakaje, na kasoma kwa mume wake sawa sawa kwa ajili ya Allah na mtume, na akatenda vitendo vizuri, nutiha ajraha marratain, yeye atapewa malipo mara mbili tofauti na wale watu wa kawaida. Wa atadna laha rizqan karima, na ataandaliwa riziki tukufu kabisa. Ya nisaa an-nabii, enyi wake wa mtume, lastunna ka ahadin minan nisaa, nyinyi hamko sawa na mmoja yote katika wanawake wa kawaida, kwa sababu mmeolewa na Mtume Muhammad. Qur'ani inawaambia wakeze mtume wasibweteke, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si katika mfano wa mmoja yote miongoni mwa wanawake. Nyinyi mmeolewa na mkubwa na nyinyi ni wakubwa, heshima yenu ipo juu sana. Tunakuja daraja la pili. Enyi wake wa mashehe, wallahi nyinyi hamko sawa na wanawake ambao si wa mashehe. Lazima tunataka tupate tofauti ya mke wa ustadhi na mwanafunzi. Mke wa ustadhi na mwanafunzi lazima. Tutatofautisha vipi? Tuje kwenye jambo la stara. Tuje kwenye jambo la stara. Hapa kwenye stara nisikilizeni kwa umakini sana. Enittaqaitun, ikiwa mtaamua sasa serious kumcha Allah, fala takhda'na bilqawl. Stara ya kwanza, wanawake msizivunje vunje sauti zenu. Jana mimi nyumbani niliwaambia wake zangu, mkiita watoto wenu hakikisheni asitokee mmoja yeyote humu sauti yake ikasikika. Na usiniambie mbona sijui radio fulani mwanamke anatangaza. Sauti ya mwanamke ni makosa. Hapa fala takhda'na bilqawl, mwanamke akiongea ile sauti yake hatakiwi kuivunja vunja, iwe ni salamu iwe ni kitu gani kwa mtu ajani. Baadhi wakatafsiri sasa, kama ameongeleshwa aongeeje mwanamke? Sasa kabla sijaanza kufasiri hapa, twendeni kwenye mambo ya fiqh. Fungua kitabu cha Bulughul Marami katika milango ya sala kule,